Neno, neno
Est la lumière de ta vie.
njo nuru ya maisha yako, yo ni roho na bujima, yo iko na dumu milele, haipitake kamwe.
La parole est esprit et vie.
Neno ni roho na bujima. Neno njo nuru ya yako maisha. Neno njo roho na bujima.
Ne passe jamais.
Neno haipitake kamwe.
En ce dimanche matin, nous souhaitons
Juma ya leo ya asubuhi tunemikaribisha mwe bote banduku, tunemilamukia mwe bote banduku bote na badada mudunia mujima, njoo hii wakati ya kushikia sauti ya Mungu na nduku Franka. Tukuna shukuru Mungu ya hii neema nitufanya kushikia sauti ya Mungu.
conduire
Sasa Bwana Mungu amuongoze nduku Franka kwa roho yake njoo aseme kile Bwana anapenda kusema kukanisa.
avant que le frère Franck
Mbele ya nduku Frank aseme,
lit une parole,
nikunasoma sauti moya pa kuingiria andiko moya iku mu kitabu ya Jude, Jude verse yake 3.
l'épître Jude, verset 3.
Jude verse yake 3, nikusema chapitre 1 kusura ya 3 ku verse yake 3.
Chapitre 1, verset 3. De mon cœur
Bapendwa, kutaka kwa roho yangu ni kumianjikia njoo hiyo wokovu moya tulipokea.
vous écrire
Mimi nasukumwa nimianjikie muhimu kanda yangu kumilurisha kusawa mukombani njoo ya imani ile mara moya kwa lote barikaburia batakatifu.
dans ma lettre combattre pour la foi été une fois pour S'il te plaît, frère Franck.
Kama unaweza ndugu Frank, aksante
Que le Seigneur soit remercié
kwa Bwana, aksante ya mingi vile anaturuhusu
de prendre cette parole au sérieux.
tubebe hii sauti na bei,
Pour la foi
tukombane njuu ya imani
qui a été transmise
ile barikaburia mara moya kwa lote batakatifu, kubakombolewa bale baripokea neema ya Mungu, kubale beku mkanisa ya Bwana.
et c'est pour cette foi qui a été transmise
Ni juu ya ile imani ilipewa mara moya kwa lote kubatakatifu, Bwana moya, imani moya, ubatizo moya.
reconnaissant au Seigneur
Tukuna mushukuru Bwana
d'avoir été
vile tunalurishwa kumwanzo,
comment et de pouvoir réellement
vile hakika tunaamini, tunabatizwa, kufundisha sawa bamitume balifanya
baptiser, enseigner au commencement
kumwanzo mujina la Bwana.
du Seigneur, au nom du Seigneur. Nous vivons dans le temps
Tukunaishi muwakati
vraiment
mule bya kweli byote bitalurishwa, bitaluria, bitakuya, bitafanika paka vile bilianza kufanika kumwanzo.
restauré,
Njo kwa maana tukuna kombana njuu ya ile imani moya, ile imani paka ile moya ile barikaburia mala moya kwa lote kwa batakatifu, paka vile nduku Branham alianzaka kuisema waziwazi, alianzaka kusema
le frère Branham la vraie
kunekalaka imani moya bule njo ya kweli, kisha kunekalaka imani ile muntu emia nerifanishia, kisha kunekalaka kutokuamini.
Que Dieu nous fasse
Mungu atufanye neema tushibakie bashokuamini, tushirifanishie shi benyewe imani ya kulitungia,
de ne pas rester dans mais
lakini tukuye na imani Tuikale muimani ile aina she tunaleta, lakini ile imani barikaburia batakatifu mala moya kwa lote, tuwepate kuelewa maana ya kusema tunapashi kufundisha paka vile bamitume na banabii barifundishaka, paka vile baritwachiabyo mu mandiko na baritukabriabyo.
Nous devons comprendre cela nous a été Nous lisons
Nakusi tena tuko nasoma mu Colossiens 3, Colossiens 3 verset 3.
chapitre 3, verset 3. Chapitre 3, Colossiens chapitre 3, verset 3.
Colossiens 3 verset 3.
Car vous êtes morts
Kwa maana munesha kufwa na bujima bwenu ni bwenu kufichwa na Kristu ndani ya Mungu. Amina.
Il est vraiment,
Hii ni kweli,
il est vrai qu'une
hii ni hakika kusema kukubadilika kwa bya kweli, kukuzalikwa mara ya pili kwa bya kweli, ile Roho Mtakatifu anafanyaka,
véritable conversion, véritable nouvelle naissance par l'Esprit de Dieu. À cela,
ile inendaka ni kusema mtu wa zamani anakufwa, tunavoila muntu wa sasa.
vêtu l'homme. Voilà ce que caractérise
Njo maisha iko nashindikisha kubadilika kwa bya kweli, nju uweze kutembea sasa maisha mapya, maisha na Bwana wetu. Ile inawezekanaka ni paka kama unavoila muntu wa sasa. Sasa kwa neema Mungu akabrieko kila muntu wote ule kunashikia, banduku bote, badada bote, baseme waziwazi pasho nyoka nyoka mukweli yote kusema miye milisha kusulubishwa na Kristo. Kuanzia pale aina tena mimi nikalaka ningu naishi, lakini ni Kristo eko naishi bujima yake ndani yangu. Niko nakusi tena tuko nasoma mu Colossiens 3 verset 4.
Quand Christ
Wakati Kristo bujima bwetu ataonekanaka,
manifesté, vous aussi avec
na mwe pale mutaonekana vile vile mutukufu.
la gloire. Là aussi nous disons,
Hapa napo tunatentekapo amina. Wakati Kristo ye moya ataonekanaka muyetu maisha, pale bya kweli ye njo ataanza kuonekana muyetu maisha, kusema bya kweli tulionja, tunabadilika, tunazalikwa mara ya pili.
aura été réellement
Bya kweli Kristo anaanza kuonekana, ni maisha ya Kristo yo yenye njo kunaonekana maisha yetu. Ni maana ya ile ni kusema mwikario yake, sauti yake, mapendo yake, neema yake,
nous a été donné
kama bili bali tukaburia kwa ukombozi kwa neema, binaweza kupatikana kuonekana ndani yetu,
qu'on puisse le voir
bantu bekune biona ndani yetu, bekunaonekana bikwamo bya kweli ndani yetu mu bya kweli. Bwana wetu asifiwe sana. Vile tunaweza kusema waziwazi wazi, bila bujanja kusema hakika Bwana alifanya bintu byote binakuwa bya sasa ndani yangu, bya zamani byote binapita, byote binakuwa bya sasa, kwake sifa yote milele yote. Niko na kusi tuko nasoma tena wa Kolosai, Colossiens 3
le verset 5.
ku verset yake 5.
Faites donc mourir
Muwishishe basi viungo byenu bile binesha kulamata kudunia,
fornication, la
busharati, buchafu, matamaa
et la recherche immodérée de gains,
na kutafuta fedha, ile ni kuabudu sanamu.
Cette parole est également
Hii sauti hakika nayo ni avertissement, ni kusema ni beko na kalamusha pasho michezo baminifu bote, muwishishe viungo byenu.
Effectivement
Bya kweli tunapashi muboka ya Mungu kwenda kutula maisha yetu yote, muntu wa zamani pa mazabau, kusema Bwana Unishikirieko buluma, unifanyeko neema juu maisha yako, bujima bwako buishi ndani yangu, juu we moya sasa wanze kuishi ndani yangu,
la crainte devant pitié de Que tu puisses toi-même soit vraiment manifesté,
bujima yako kuonekane na ionekane fwashi utasema tuko baminifu mule Yesu Kristu anaenda kuikalia ndani yabo kwa neema,
fait sa demeure. En soit honoré pour cela.
kwa ile aheshimiwe juu ya ile.
Colossiens chapitre 3 toujours,
Niko nakusi tena tuko nasoma mu Colossiens mpaka 3 ku verset 8 kufikisha ku verset 10.
verset 10.
Colossiens 3 ku verset yake 8 kufikisha ku 10.
Mais maintenant, vous
Sasa hapa, kuanzia hapa sasa, muvule ibi bile bintu byote: makari, bishilani, roho mubaya, masauti ya matushi na masauti ya heshima ya yenu kinwa.
l'irritation, les termes injurieux, Ne vous mentez pas les uns.
Mushanze kulongofyana.
Vous avez dépouillé
Munesha kuvula mutu wa zamani na matamaa yake na mtendeo yake yote.
de ses revêtu l'homme nouveau,
Munesha kuvala muntu wa sasa ule alifanyika kipya njuu ya ufahamu kufuatana na picha foto ya ule alimuumba.
renouvelé selon l'image de celui
Amina.
aussi doit être réalisé.
Hii nayo inapashi kufanika ipate kupatikana ikuye kweli muyetu maisha.
Devenu. Tout cela que nous nous sommes dépouillés du
Sema tunesha kuvula muntu wa zamani
qui s'y rapporte
na biote biku mu maisha ya muntu wa zamani,
de toutes ses manières
muntu wa zamani na maisha yake yote na matendo yake yote. Tunavala muntu mpya ule anaumba kufuatana na Kristo.
réellement
Ni pale sasa jo tunaweza kuweza kutembea na maisha mapya na Mungu.
dans 1 Jean
Niko na kusihi, tuko nasoma mu 1 Jean chapitre 2, 1 Jean 2 17.
verset 17. 2, verset 17. Et le monde passe avec ses convoitises.
Na dunia iko napita na tamaa yayo, lakini ule kunafanya mapenzi ya Mungu ye kuna dumu milele.
Aujourd'hui, effectivement interpellé
Leo banetulamusha kila muntu palwake kupitia hii maandiko yote tunasoma.
est interpellé
Kila muntu palwake banamulamusha. Njo mambo ya leo. Leo Mungu ashiseme na ule kumpembeni yako au ule mwingine fulani. Leo Bwana ekunasumburisha kila muntu palwake.
dans le miroir,
Sasa tukunangalia murikalashi ya neno,
si tout
kama biote muyetu maisha binaambatana na Mungu, binaambatana na neno la Mungu.
et avec la parole, ce n'est que si
Ni paka kama biku vile, ni paka kama kutaka kuzuri kwa Mungu kunekala yulu yetu, njo mwile namuna tunaweza kwenda mwalefma.
plaisir le bon plaisir de Dieu
Kutaka kuzuri kwa Mungu kulikuwa na Enoka, kulikuwa na Enoka, njo mwile namuna Enoka alinyakuliwa.
dans la foi,
Njo mwile namuna na shee mwimani tunapashi kuichika Bwana wetu balimushuhudia ye mkombozi wetu hivi asema, huyu ni mwana wangu mupendwa, ndani yake na furahia mo kuikala kutaka kwangu kote.
notre Seigneur et Rédempteur, mon affection, le temps
Sasa wakati inafika ile Mungu anapenda apate vya kumipendeza ndani ya batoto yake banome na banamuke.
veut trouver
Anapenda kufurahia batoto yake banome na banamuke juu hakika tupatikane mu mambo yote mu mapenzi yake kamilifu kwa neema, kushikweka kintu ataka moya ka hukumu kale batahukumu ndani yetu, lakini tupate na zamiri safi paka vile nyene kuandika, bale beko na maroho safi bataona Mungu. Tuishi mwile maisha na maroho safi mbele ya Mungu. Sasa Mungu afanye ile, alete ile Ndani ya batoto yake bote, banaume na banamuke, hapa sasa, hakika hapa sasa, juu tukwe na maroho safi ile banawisha mudamu ya nkondolo, ile inatakata mu neno la Mungu, ile inatakaswa kwa neema mujina takatifu ya Yesu.
Nous lisons
Unakusi tuko nasoma mu Hébreux,
Hébreux chapitre 13,
Hébreux 13 verset 4.
Que le mariage
Ndoa yeshimiwe na bantu bote, na kitanda kya ndoa kishikwe na buchafu, njuu bandumba bote, basharati, bakaba bote, Mungu ate bahukumu.
soit tenu en honneur.
Hii nayo
De notre préparation.
ni njo yenye kujitayarisha kwetu. Bwana hakika aliwaza pa yote, alikaburia baminifu, ikuwe babiana, ikuwe batoto, ikuye bantu bale beku mabukweri, ikuwe njuu ya ndoa. Bwana alimutumikia byakweli Paul mukipekee juu anjike yote ile ilifai kukaburia kanisa, hii kanisa ya Agano Jipya.
Et le mariage,
Na ndoa, nyumba, bukweli nayo iko ndani ya ndoa.
C'est aux mariés qu'il est dit
Ni kuba bwana bale ni bale beko mu bukweli njo beko naisha sema beshimie bukweli yabo, munamuna balete heshima mu yabo bukweli, baishi bya kweli mu byote kufuatana na sauti ya Mungu. Mishitengia pa hii mambo, baminifu bote banayua ni mambo kani kunafanyika hapa sasa, yote kunafanyika. Paul
effectivement exprimé,
hakika aliisema.
S'il te plaît.
Niko na kusihi,
De Romains,
tuko nasoma mu Romain
le chapitre 1,
chapitre ya kwanza, chapitre 1 ku verset 26 na verset 27.
Verset 26.
Romain 1 26. Njo kwa maana Mungu
Fait tomber dans des passions
aribacha bananguka mu matama ya haya juu babibi yabo
changer les rapports
bana badirika mapatano ya mwili mwile aikalake tena ya mwili.
et ne le sont pas.
Njo paka vile banaume nabo banacha mapatano ya bumuntu na bibi, sasa banatamaniana banaume na banaume sawa banyama, munamuna banaume na banaume banaanza kutenda bintu bya haya, lakini balipokea ndani yabo malipo ile ilienea na kupotea kwabo.
Cela aussi fait partie
Hii nayo ni iku mkujitayarisha kwetu. Tunayua shebote ni mambo kanilifikaka mu wakati ya Abrahamu. Ilikuwa ni wakati kulikuwa ka Sodoma na Gomora. Abrahamu alianza kuishi
vivait après Adam
2000, miaka 2000 kisha Adamu. Dunia yote mzima ilikuya bamajimu
nous venons de
mpaka hivi tunatokea mkuisoma.
Dieu a effectivement
Mungu bya kweli alibamalizaka, alishanaka nabo na bale bote balikwaka mu Sodoma na Gomora, njuu bo balikufuru, balikufuru Mungu, balimuchekelea Mungu,
avaient Dieu, moqué et avait foulé aux pieds.
Balikanyanga kumikulu yabo usawa ya Mungu. Mungu akuwezi kuvumilia ile.
Il a donc demandé aux croyants
Aliomba baminifu
que d'honorer leur mariage.
beheshimie Beheshimie ndoa yabo, beheshimie bukweli yabo, kitanda ya ndoa kishikwe na buchafu.
Cela aussi doit être dit.
Juu inafai tuiseme waziwazi kubaminifu na bo vile vile.
Écrit dans la Bible
Niene kuanjika mu Biblia
nous est adressé à tous.
Ni banetonesha yo shebote, muipokeleye, mumushukuru Bwana njuu ya ile. Niko na kusi tukunasoma Ephésiens
Nous lisons Éphésiens chapitre 1,
chapitre 1 ku verset yake 1.
verset 1. Moi,
Mie Paul,
apôtre de Jésus-Christ,
mutume wa Yesu Kristo,
par la volonté de Dieu,
kwa mapenzi ya Mungu, minatuma masalamu yangu kubatakatifu na baminifu ndani ya Kristu Yesu bale beko ku Efesa.
salutations aux en Christ Jésus Nous avons choisi cette parole
Tulichakula hii neno njo kusema wazi wazi
pour dire clairement ce qui va suivre maintenant.
Hii tutasema hapa sasa.
Au temps biblique,
Mu mawakati ya Biblia bya kweli, kulikuwa ni kanisa moya bule mu muji moya.
seule église, Ici, Paul adresse
Hapa Paul anaanjikia hii mkanda yake ku kanisa ya ku Efesa, Efeso.
L'on lit
Na kama unasoma Apokalipse, kusema Ufunulo sura ya 2 na 3, Apokalipse 2 na 3, utavumbula mule kusema ile mikanda saba baliituma ni kumakanisa saba, ilikuwa muma miji, muma ville saba ya kuachana. Ma miji yote banetoneshayo kuanzia ku Efesa kufikia na ku Laodise.
Ce qui doit être dit simplement,
Sasa ile tunapashi kutakatisha ni hii, ni hii.
c'est ce qui suit. Aux Actes,
Tulurie Matendo ya Bamitume, niko na misi Mu chapitre 2 banetoneshamo asema kisha mahubiri ya Pierre,
il nous est prédication 3000
bantu 3000 bari chika ubatizo, nema usamaha, byote bile Pierre alibahubiri balibichika, kisha bari ichika kubatizwa.
se sont fait ce que Pierre l'ont accepté, 3000 personnes
Njo mwile namuna bantu 3000 Balikuwa mukanisa ya kumwanzo.
de l'église. Lit le
Sasa kama tunaendelea na kusoma mu Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres 4 verset 4, pale utaona hapo tena kusema mwile wakati bantu balienea na 5000 mukanisa.
déjà Et si nous lisons
Kama tunasoma mzuri, tutavumbula ya kusema balianza sasa kuenda kukusanika mumanyumba, lakini bote balianza kwenda kupatana mwile baraza ya Salomo jua kushikia sauti ya Bwana. Bote balianza kukusanikaka fwashi moya mwile mukini.
Il n'y a pas eu une seule
Akuya kwa fwashi hata moya mu wakati ya bamitume mukini hata moya mule mulikuya makanisa mbili, tatu, ine, hata kufika neuf makanisa ya kuachana chana mukini moya abiyafanikaka. Bwana alianzaka kusumburisha, ekunasumburisha sauti yake anampa yo ni malaika, malaika wa ile kanisa.
à l'ange de
Ule malaika jo mjumbe anabeba ile neno anapeleka yo kukanisa.
Aujourd'hui,
Leo miku naomba,
il y a effectivement, et je l'ai déjà mentionné par
ni hakika milisha kuisema kupitia ndugu Peregrine, misha kusemaka pa mambo alisemaka mwile wakati ku Tucson, ku Arizona,
il y a neuf
mulikuwa makanisa neuf paka ya message ya wakati ya mwisho.
Alors moi, je demande,
Sasa mi niko nauliza, ni katikati ya bale banduku neuf bale kila muntu na kanisa, ni nani Mungu aliita juu bafanye bile beko nafanya? Ni nani katikati ya bote beko na voyager baribonesha sema banze kuvoyager? Mungu alibonesha sema mwanze kuvoyager. Ni nani alipokea kutokea Mungu? Bote balianza kufanya bile banapenda, bile bilikuwa maro yabo, abakupokelee agizo hata moya ya Mungu. Juu Bwana emo aina Bwana alibonesha bafanye bile beko nafanya. Sasa mwi wakati tunapashi kurudia kwa Mungu kuneno lake mu mambo yote, kumfano ile kumu Bible, mwa exemple kumu Bible. Kama Paul aliandikia kanisa ya Krefeld kwa mfano leo, atandikia ni kanisa kani umu Mkrefeld? Atandikia nani?
Dans notre région,
Umu mui kipande yetu hiki muku makanisa 4 ya kuachana yote kunasema inatayaka ndugu Branham ikunataya sema ni makanisa ya ujumbe ya wakati ya mwisho.
église Et cela semble déranger
Bile abiuja hata muntu hata moya, lakini kama tuku tu sawa, hatuna tu bajanja, tunapashi kuluria wasa kumwanzo, tulurie kumwanzo mu Matendo ya Mitume, kukanisa ku Efese, mwile mavili yote ilikuwa kako kumwanzo. Na hapa sasa tunapashi kuluria kuile modèle, mfano ya kwa mwanzo,
Testament.
Kumwanzo ya Agano Jipya.
Le Seigneur Dieu
Tunamshukuru Bwana Mungu vile vya kweli alimutumikia ndugu Branham njuu alete neno ya wakati, njuu tulurishwe kumfano ya kumwanzo, tupate kuvumbula asema hakika kazi yote ya kimuntu, bile byote bikunafanyika kama Mungu ashikukutume, kama bikutoke kwa Mungu, abitashimamaka mbele ya Mungu, abitashimama mbele ya Mungu. Lakini ile mfano, ile modèle iko mu Bible, mu Matendo ya Mitume, inapashi kupatikana kumwisho mbele ya Bwana Yesu Kristo kuluria mukanisa harusi. Tukuna mshukuru Bwana vile Bwana mwenyewe anasema yote ile iko nafanyika, Bwana ashikukuoneshe kufanya, ishimame yote. Niko nakusihi, tuko nasoma 1 Corinthiens chapitre 1 verset 10.
Je vous rappelle alors, bien-aimés frères,
Niko nemilurisha kusawa bapendwa banduku, nikunaita jina la Bwana Yesu Kristo. Mwe bote mukuye na musemeo moya, mushache kurikabula kuzarikwe kachikachi yenu, lakini muungane mwe bote mu mawazo moya, kisha na mu imani moya. Amen. Hii njo wa kutongoza wa mumbingwe kunetongoza. Kumbi na kufai usomulule tena hii andiko
dans la même pensée,
mwile wazo moya moya, ungane nayo pa yote.
Erreur,
Hakuna nkosa hata moya, hakuna mafundisho hata moya ya kigeni ila ina mubiblia, hakuna kuleta maana ya maandiko. Roho moya, nafsi moya. Soma, somulula 1 Corinthiens 1 verset 10. Nikunemilurisha kusawa banduku
frère, par cet avertissement,
kuii makalamusho, nikuna omba jina la Bwana Yesu Kristo. Unashikia Paul ekuna omba jina la Bwana Yesu Kristo, anaita jina la Bwana Yesu Kristo, anasema hapa, mimi nashimamia, mimi naita jina la Bwana Yesu Kristo. Nikuna misi mwe bote mukwe na msemeo mmoya, mushache kukabulana kuingie kachikachi yenu. Mwe bote mukwe na msemeo mmoya. Amina. Eske munaichika hii? Eske muko tayari kupokelea hii? Eske munaweza munaichika kushuka chini ya hii sauti ya Mungu, au munapenda kuendelea mumanja yenu, muendelee mpaka mbintu yenu vile munaonaka? Kama inafai ni kwe wazi, ni kuna huzuni sana ndani yangu juu ya hii mankunji ya kwa chana chana, ya manamna ya kwa chana chana ya kila muntu kunelionea palwake. Haiwezekani kuangalia hivi bintu bikunafanyika mwi ujumbe ya wakati ya mwisho. Ni kusema hivi bintu bikunafanyika, kusema vya kweli bikunafanyika nje ya ujumbe ya wakati ya mwisho. Nikunemipa mfano moyo mwakati ya ndugu Branham balianzaka kufanyaka meza ya Bwana, meza ya Bwana na utu tumaverre tukusa tuma twa tuloko tuloko tuku tumaverre tuloko tu tukusa twa whisky. Sasa balinitumia carton
sur la manière dont le souper
namuna ya vile meza ya Bwana inapashi sasa kwanza kuifanya. Sasa niko nimeonyesha hayo, hii ni makufuru hapa
ce petit
mu aka kaverre aka Aka kakintu kaloko aka muku kale utabeba samkate, kisha mule chini muku jus banesha kweka ile utakunwa,
prendre le jus à boire.
Muku jus yawe kunwa.
Le pain,
Sasa kamukate ko aka kazima
ils disent que c'est ce qu'on doit utiliser.
ase njo ile nafai tuanze sa kufanya.
Posé sur le dessus,
Muneiona banekeka pa yulu, kisha banekafunika, kisha banayaja mo jus, kisha banafunika.
celui qui participe
Sasa ule wote anaenda ku meza ya Bwana anaweza kubamba kakintu kaivi mumikono yake, anafungula aka kakifiniko kayulu, anatosha kale kamkate
d'Eucharistie
kale kekusaka komonyo, anakakuria, kisha anafungula kale ka kifiniko kapili, anakunywa sasa ile jus kumule chini.
et la prendre. Il enlève
Eske unaweza kuwaza sema hii mambo hizi iliweza kufika bintu bya hivi bene kulaniwa mujumbe umu, mambo ya hivi mujumbe ya hivi iliweza kufika mo? Ni kunalalamikia kwa Mungu, mimi nashindwa kubivumilia tangia mwanzo kukupaka hii mafundisho ya bongo,
ses erreurs,
hii mabongo, mafundisho ya bongo yulu ya masetonnerre, septième sceau. Oh, frère Branham ataluriaka tena, ufufuko itafanyika tena. Sasa bafu batabaki hapa, batafanya majuma 4 au 6. Mafundisho ngapi ikunapotesha ile kuna labisha bantu bakuna ubiri bekuna taya muna nabii bekuna taya mu ujumbe ya wakati ya mwisho. Tushiku pasho kutaya hivi, tushangalie bengine, tujichunguze she benyewe. Hawezi kuelewa, mishi kuikala kimya. Tujichunguze she benyewe. Mungu jua aliniita, Mungu jua alinipa kazi, Mungu jua aliniweka mwikaji. Na kumalizika kwa kanisa harusi inaungwa kui utumishi yangu. Mimi naisema muina muna hii ni njuu bina nyuma sana kuangalia bandukwa beko nafanya bile banapenda, banabeba mafundisho yabo, banafanya magrupu yabo bila nafuashi mufalme ya Mungu. Ni mwei mwenjo munapia mwenjo benye mwenjo ba responsable ya mambo mwenjo munakabula kabula bantu ima mankunjo yote ni mwenjo munaifanya munaya kile Biblia inasema mpa ile mambo. Tuendelee tena na kusoma.
Lisons Jude,
Tuko nasoma Jude verset 19.
Jude verset 9, 19.
Jude verset 19.
Les gens qui causent des divisions,
Ni bantu bale beko paka na kabula mankunji bakimwili,
pas le
ni bantu bale bana na Roho Mtakatifu.
Ce sont
Ndio bya kweli, ni bantu bakimwili abana na Roho Mtakatifu.
Et le frère Branham,
Ndugu Branham alianza kuisema sana zaidi mupeke mahubiri ya mu 1965 ile alitosha mu Romains 8 ku verset 11.
particulier dans Romains 8, Si l'Esprit qui a ressuscité
Kama Roho ile ilifufula Yesu toka bafu
habite dans vos
inekala mumili yenu ya kufwa,
il les
ataifufulaka nayo vile vile. Inafai mbele Roho ya Mungu ikale ndani yetu, hapana tu mafuta, lakini roho iko ikaririe lote juu ile roho yaanze kutuongoza.
conduit par tout d'abord
Pawe kuongozwa na roho, inafai mbele roho itangulie kuikala ndani yako, njoo ianze kukongoza. Juu ya nini hii mankunjikunji yote, hii mafundisho yote ya bongo, hii matafsiri ni banduku ba bongo, ba faux frère? Inafai kusema waziwazi, ibi biote bibi kunafanika binachana na maandiko, biote ni banduku ba bongo njo beko ni bifanya, ni ba faux frère bote bale. Ule wote alianza kuishi mu wakati ya nduku Branham, alivumbulaka ile Mungu alianza kufanya mwile wakati, alianza kumshukuru Mungu mwile wakati. Ule kunaishi mwi wakati anapashi kuvumbula naye leo ile Mungu kunafanya hapa sasa kufuatana na sauti yake. Ule anashindwa kuvumbula ni kusema na mubibi harusi ule wote kumkatikati ya bibi harusi, kanisa bibi harusi, na bote bataingia, batafuata yote ile Mungu kunafanya hapa sasa kufuatana na neno lake.
qui appartiennent à l'église
Kwake ye Mungu Utukufu na mashukuru.
remerciement.
Mungu aliendelesha utumishi ya ndugu Branham.
de frère Branham.
Ashikusimamia pa utumishi ya ndugu Branham, aliendelea ujumbe ya bya kweli tunaipeleka dunia mzima. Kunapita sasa miaka 50,
Et tous ceux destinés à faire partie
bale bote baritayarishwaka asema batakuya mu bibi harusi, bibi wa mwana kondoo, na kushiriki mu kunyakuliwa. Hapa sasa bote beku connecté, bote beku nafuata, beku nashikia pa dunia mzima mu malugha yote hii ujumbe ya mwisho ya Mungu, mwito ya kulitenga, kulitayarisha. Beku naishikia hii mabanda mara tatu pa juma mwili kupitia ile mabanda njo sasa banaanza kuongozwa kufuatana na maandiko mu maisha yote, na pale banachungwa mu matafsiri yote na ibi bya bongo byote bantu beko naleta mu ujumbe ni mwile namuna njo banelipanga sasa mwile Mungu kunafanya hapa sasa mufalme yake.
orientés réellement trois fois
Tunashukuru sana vile hapa sasa mara tatu pa juma bote sasa dunia mzima banaweza kufuata ikuye ile barihubiriaka mu 1960 kwa ndugu Branham, au ile ilihubiriwa kisha mu ma 1980.
peuvent écouter été prêché ce qui a été l'année 80.
Hapa sasa bote banaweza kuifuata ile mamahubiri dunia mzima. Juba mingi abalikuwa kabaya ishikiake mahubiri, bengine balikuwa baya bazalaka hata mwile wakati. Hapa sasa nabo banaweza kutwanga magochi, kuinama mbele ya mkono wezo ya Mungu, mukushikia sasa kuanza kufuata hii mamahubiri mabanda. Mina amuru kwa banduku bote na badada bote, mwe bote bale bari milanda kwa ba faux frère, mulurie, mweshimie sasa hii mwito Mungu alinipa, mweshimie hii kazi Mungu alinipa, hii niko nafanya na mweye mwanze kufuata maband ile iko napita pa sasa.
Tous les frères enduits la paix.
Niko na misi.
Nous lisons de Actes des Apôtres, chapitre 4,
Tuko nasoma Matendo ya Mitume chapitre 4 verset 4.
verset 4. Actes des Apôtres, Acte 4, verset 4.
Acte 4 verset 4.
Le message
Ba mingi bale barishikiaka ujumbe bari amini munamuna bale bariamini bwingi yabo barifika kadiri bantu 5000.
à la foi. Le nombre des hommes qui avaient cru, 1000. Que le Seigneur en soit remercié.
Kwa Bwana maksanti
Non seulement à l'époque, mais aujourd'hui, nous avons des
aina paka mwile wakati na mwii wakati yetu tuko na makanisa ya bantu 2000, bantu 3000, bantu 4000, 5000, banduku na badada.
et même de nos jours,
Na ta muhimu wakati yetu
et en particulier dans les pays
mupekee mamikini ya ku Afrika na kumipaka ya dunia
de la terre, là, jusqu'à la Côte d'Ivoire,
na ku Côte d'Ivoire, ndio mu Afrique ya ku Ouest, mu Afrique centrale, mu Afrique du Sud, fashi yote yote hii tuku nasema hapa mbeku neishikia mwile mamikini yote na mwile mamikini na mainchi yote na mwazi na mamikini ya kwa chana.
de l'Ouest, tout s'applique ces villes et ces
Mungu anaita maelfu na maelfu ya bantu kutoka, itakuya ni mamilion bale batakuya mukanisa harusi. Abraham
compter les étoiles.
barimonesha balule manyota,
Innombreux
alishinda kuibalula paka vile manyota iko bwingi ya mingi, paka vile manyota iko mingi, njo paka vile na bale nabo batakuwa tayari ya kwenda kupatana na Bwana, na watakuwa ba mingi.
dans le ciel, devant la
Mine isema mbele za uso ya Mungu,
j'ai été mandaté
mie huyu Mungu alinituma, alinipa bujito. Ilikuwa ni mu le 19 septembre, le 19 mwezi ya 9 mu 1976, na kwa sauti ya Mungu asema nyubiri neno. Mungu alinipa kazi ya kukabula chakula ya kiroho.
faire référence une expérience
Minaweza Kurudia kumaonjo ile milifanya zaidi mupekee wakati pale Bwana alinyamuru.
lorsque le Seigneur
Nisome 2 Timothée 4.
Très tôt le matin,
Ilikuwa kanya asubuhi mapema, asubuhi mchana kabisa, alinyamuru, Bwana alinyamuru. Nisome ile andiko, sema mimi nakusihi mbele ya Bwana Mungu ule atasambishaka siku moja bajima na bafu mkurudia kwake na mutawalo yake.
le Seigneur Dieu Je suis sous
Miye hii kazi niko nafanya ni Mungu aliniwekamo.
De n'annoncer que la
Mi niko nahubiri paka neno, Mishiwezi kuongeza kintu wala kupunguza kitu.
de ne rien ajouter.
Kwangu mie ile kuyene kuandika mu Apocalypse 1 ku verset 1
À 3 demeure éternellement.
Kwanza 1 kufisha ku verset 3 iko na dumu milele, kusema kuchunga paka ile kuyene kuandika mwiki kitabu.
Et dans Apocalypse 22,
Na mu Ufunulo 22, Apocalypse 22, banasema ushongeze kintu kuile banesha kuandika, ushipunguze kintu.
Ça, c'est le mandat
Iyi njo kazi ile Bwana Mungu alinipa mpaka na leo.
jusqu'à ce jour, Dans les milliers de prédications,
Mui maelfu na maelfu ya mamahubiri ile milihubiri,
pas une seule
akuya kwa kata mara moya milisema kintu kila kina kene kuandika muneno la Mungu.
J'ai annoncé la parole
Miri ubiri neno paka neno yote ile Mungu alimupa ndugu Branham
que Dieu a donné, tout ce
tokea neno yote ile ilikuwa ine kufichwa tangia kuanguka kwa mtu mpaka na kumasiri yote, lakini kila mara muyote miribakiria mu mipaka ya neno yote milisema ilikuwa paka uteipata muneno.
caché, les mystères, mais toujours
Njo kwa maana nashukuru Mungu na roho yangu yote.
Était la parole manifestée
Bwana harusi alikuwa ni neno alionekana mumwili, bibi harusi naye ni neno inaonekana mumwili. Hakuna matafsiri hata moya, hakuna cha kuongeza, hakuna cha bumuntu, anabakia safi takatifu, mpaka vile Eva balimutosha ndani ya Adamu, banamulurishia ye Adamu. Njo paka vile bibi harusi naye banamutosha ndani ya Kristo, na ye tena bataenda kumuprésenter kwa Kristo,
et lui sera ramené.
Batamupeleka kwa Kristo, minofu ya minofu yake, mifupa ya mfupa yake. Hapana mchanga, hakuna mawazo ya, hapana mchanga ya sauti ya Mungu na mawazo ya bantu, lakini safi takatifu, mpaka vile bwana harusi alikuyaka, jo vile na bibi harusi naye atakuya. Jina la Bwana lisifiwe. Juu ya damu takatifu safi, juu ya neno ya bei takatifu, juu ya hii Roho Mtakatifu ekunatongoza mukweli yote, mpaka vile Paul aliandika
Que nous soyons présentés inattaquables
asema batetuprésenter basho kemeo, basho kosa, basho kikunjo mbele za uso ya Mungu.
Soit la gloire.
Kwake utukufu njuu ya ile.
Nous lisons
Nikunakusihi tena, tukunasoma sawa andiko ya mwisho
Philippiens 1,
ku Philippiens 1 ku verset 6.
Philippiens 1.
Philippiens 1 verset 6.
C'est pourquoi aussi j'ai la
Njo kwa maana niko na hakikisho ya kwamba ule alianza hii kazi njema ndani yenu ateimalizaka vile vile mpaka mshiku ya Kristo, mpaka mshiku ya Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
C'est aussi ma
Na miye milifia kusema, na miye njo hakikisho yangu ile niko nayo takatifu. Bwana mwaminifu atayarishe sasa mwisho sasa na uwezo ya nguvu sana ya Roho Mtakatifu itashukia paka bale hapa sasa, bale banapokea neno ya shokuharibika ya banapokea mbeko ya shokuharibika ya neno Muroho safi pasho muchanga ya mawazo ya bantu, juu Mungu apate sa kutimiza ndani ya bale malako yote, bale ndani yabo beko nasema ndiyo ni amina, na ile malako ingine yote itatimilika ndani yabo mpaka na mkuluria kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Résumons.
Tuseme mukifupi ni nini tunasema leo.
Que tous les vrais enfants de Dieu
Batoto ya Mungu bote babya kweli balurie kuneno ya kweli ya kweli, batoke muma mafundisho yote ya bongo hii bana ba faux frère banaleta mafwashi yote sasa mamikini yote mukwe kanisa moya njo modeli ya mumandiko vile inairuhusu, na Bwana sasa ye mwenyewe afanye kazi yake aimalize, na she bote sasa pamoya tuanze kushikia kile roho iko nasema kukanisa.
Et que tous se rassemblent.
Bote baanze kukusanyika kufuata ile roho iko nasema kukanisa.
Remercions notre Dieu d'avoir
Tumushukuru Mungu wetu vile alitutumia ndugu Branham
dès le début,
ule aliangalia tangia mwanzo
dès le début comment le Seigneur l'a
namna kani Mungu alimwita, maonjo ile Mungu alimupa, kazi ile Mungu alimupa.
Reçu, à savoir
Ile kazi ni kusema kuleta mbele ya kuluria kwa pili kwa Kristo ujumbe ile
alors transmis et porté sur le monde.
Ile ujumbe ilipashi kwenda dunia mzima.
Cela a été fait
Ile ilifanika kwa neema, kuita bantu kutoka kutengwa kulifanika. Mwe taifa yangu, tokeni kachikachi yabo, mutengane, mwachane nabo, mushiguse kukia buchafu hata kimoya, muchunguze byote kupitia sauti ya Mungu, njuu sauti ya Mungu itimizwe. Mulurie kwa Bwana njuu Bwana atimize sasa kukamilisha ndani yetu shebote, amalize kazi yake. Tunamini ile nyene kuandika bale alitanguliaka kuyua njo bale aliita vile vile, na bale aliita tena vile vile njo bale alihesabiwa haki. Bale alihesabiwa haki anesha kubapa deja utukufu ya kumbingu.
C'est une rédemption
Ni ukombozi kamilifu, na Bwana ekunamaliza hapa sasa kazi yake ya ukombozi kamilifu
et le Seigneur l'Église.
ndani ya kanisa yake harusi.
Et maintenant,
Na hapa sasa huku kumwisho
le rappel à l'ordre, l'avertissement
banetulurisha kusawa, bana avertir, bana kalamusha bafrere bote mumafwashi yote mamikini yote, mombe buluma, mombane buluma, mombe buluma, mombane buluma, vile mulihubiri mamafundisho ya bongo, mamafundisho ya bongo inapotesha bantu. Sasa mwanze mobote kukusanyika fwashi moya mpaka saku mwanzo, mombe buluma, mombane buluma, mwanze sasa kufuata maband. Mungu atafanya neema juu tukunaishi wakati ya mwisho mbele ya kuluria kwa Yesu Kristo. Tukunaishi vya kweli wakati ya mwisho mbele ya kuluria kwa Yesu Kristo. Shiwe ni mambo kani inaweza kufika? Nani anaweza kunyonyesha ile itafika? Biote bile bilipashi kufika mbele ya kuluria kwa Yesu Kristo, shi biote bisha kufika. Shi biote Bwana alisemaka njuu ya mwisho wa wakati, shi biote bisha kufika. Ni nini tena itafika? Munyonyeshe, munyonyeshe, munyonyeshe ni nini tena itafika? Munyonyeshe ni nini? Israeli kumukini yabo
tout s'est passé comme
biote binafanika mpaka vile Mungu alilakaka.
Et c'est pourquoi
Njo kwa maana mina pashi kusema na butakatifu bwa kukazirisha na misi.
Revenez au Seigneur.
Mulurie kwa Bwana, mulurie kuneno la Bwana ya kumwanzo, Na mapendo ya Mungu iyali maroho yetu kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ayaje mapendo mundani yetu, munamuna tukwe bene kuunga kwa Mungu na mapendo, kisha tukwe bene kuungana na mapendo ile Roho Mtakatifu aliweka ndani yetu. Tuamini sauti yote, tuichike neno yote, tuichike malako yote ile barilaka kukanisa kwa bibi harusi, tuone kutimizwa kwayo mpaka vile Paul aliandika ku Bakorintien mu 2 Corinthiens chapitre 1 verset 19 kufika ku 22,
Que les promesses
sema malako ya Mungu ipate kutimizwa kupitia sheye.
leur accomplissement travers nous. Que chaque parole de Dieu
Neno yote ya Mungu tupate kuiishi, kila mtu aionje, shi bote tuionje, babiana bote, mwe bote bale banesha mu mandoa, mwe bote musha kuzeka, mwe bale munazeka, munalekea, ukwe nani,
nous accorde
Mungu atupeko kuishi neno lake na boka na heshima mamikini mule tukunekala, mu mafwashi mule tuiko, munamuna tushikwe na kemeo, tushikuye na nkosa mumamikini mule tuiko, mule tukunaikala. Njo mwile namuna tutashimamaka mbele ya Bwana na ate tukubali. Kunabakia kintu tu kimoja cha kufanya ni kumshukuru Bwana juu ile kunafanyika hapa sasa, njo bya kazi ya mwisho kunafanyika mukanisa ya Mungu mzima. Bwana ye mwanje kuneifanya na bya kweli bale bote beko mukanisa harusi hapa sasa nabo bataanza kushikia kile Roho ekunasema kumakanisa. Baraka ya Mungu wa uwezo yote ikale pamwe bote. Bwana amipe roho ya kuamini, roho ya kutii mujina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen. Tushimame na ndugu Borg ataomba tena.
Père Céleste,
Baba aliye juu, Tunakupikia asante juu ya neno lako la bei.
te remercions. Tu nous as parlé clairement.
Unatusumbulisha wazi wazi, bintu byote binatakata kupitia sauti yako. Hii asubuhi kwa she taifa yako tunakushukuru juu ya neno lako la hai. Neno lako ni roho na bujima. Neno lako kuna uwezo, inatoaka kinyewe unaitumiaka, inatimizaka mapenzi yako. Tunakupikia aksanti njuu hii makalamusho na hii kuturudisha kusawa, juu tukombanie imani ile ilipewa mara moja kwa batakatifu kwa lote. Utusaidie, utushikile kwa buluma, bariki taifa yako yote, bariki banduku bote na badada. Bwana, tunakushukuru njuu ya hii ujumbe ya mwisho, njuu ya hii nabii uliotutumia. Tunaamini ya kwamba we utamaliza na utapokea yote unastahili na taifa yako yote.
Avec tout ton peuple.
Bariki, utufanye shebote neema mujina la Yesu. Amen, amen, amen.
Remercier le Seigneur. Nous remercions le Seigneur. Car il est bon. Et sa bonté demeure éternellement. Et sa bonté